Mtazamaji wa Global TV Online, tuko na exclusive interview na Saleh Ali Jembe, yeye ni mchambuzi wa soka kama unavyofahamu, lakini atatuelezea tu machache kuhusiana na Simba kurudi baada ya kuifunga AS Vita goli moja, goli pekee alilolifunga Chris Mugalu. Lakini atatuelezea mchezo wa jana kati ya Yanga na Mbeya City, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mzunguko wa pili wa msimu huu 2020-2021. Lakini pia atatuelezea kule NAMUNGO ambapo wamerudishwa na mchezo umefutwa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF, lakini pia atatuambia nini kitu gani ambacho NAMUNGO wanatakiwa kufanya hivi sasa. Kwanza uzungumzie tu mchezo wa Simba na AS Vita, lakini pia kitu gani ambacho Simba wanatakiwa kukiongeza ili katika mchezo ambao inakuja wafanye vizuri.
Kwanza Simba tuanze kwa kuwapongeza. Niwakumbushe watu Simba ni timu ya Tanzania na wamefanya kitu nafikiri hakijawahi kufanyika kwenye soka hapa nchini hata mara moja. Kwa timu ya Tanzania katika hatua ya makundi kushinda ikiwa ugenini tena dhidi ya timu kubwa kama AS Vita, maana Vita ni kubwa, watu wasizanie utani, ni umoja wa vigogo wa Afrika. Alafu Vita kama unakumbuka walikuja kucheza hapa mara ya mwisho miaka mitatu iliyopita, wakasema kwamba waliwekewa dawa, ndio maana Simba waliwafunga bao 2-1 wakati wanafuzu kwenda kucheza kwenye hatua ya robo finali. Lakini safari hii Simba wamekwenda kuwafunga Vita kwao. Nafikiri ni surprise kwa kila Mtanzania. Hata mimi sikuwa naamini kama Simba watashinda. Nilifikiri Simba wangeweza kupata sare kama wakajitutumua, kwa sababu miaka mitatu iliyopita walikuwa wamefunga mabao 5 kwenye uwanja huo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa wamekifanya, na Simba wanatuonyesha kwamba ile lengo lao siku moja kufika nusu fainali au fainali kwenda kuwa mabingwa wa Afrika ni kitu ambacho wamekipanga kweli. Na ungeniambia niseme nini, ningesema kwa viongozi wa klabu nyingine wana kitu cha kuiga kwa Simba, kwa sababu sisi Watanzania tulivyo, kama ambavyo nimekuwa nikizungumzia Mkapa Stadium kwamba ni moja ya viwanja bora kabisa Afrika, lakini Watanzania hatuamini kwa sababu upo Tanzania. Ungekuwa upo Kenya au Uganda tulikuwa tunajisifia. Sasa hata hii Simba tunapaswa tuipe sifa zake ikiwa hapa Tanzania, tusisubiri ingekuwa Simba ya Kenya au Simba ya Kongo, kwa sababu kwenda kumfunga AS Vita nyumbani ni kitu kigumu. Lakini umesema wafanye nini? Simba wasiingie kwenye sherehe. Kazi bado ndio inaanza na wanakuja kukutana na Ahli mechi inayofuatia. Kama wao wamemfunga Vita nyumbani, basi kama watafanya mchezo wanaweza wakapoteza nyumbani pia dhidi ya Ahli, kwa sababu Ahli ndio timu bora kabisa sasa hivi Afrika, na timu ambayo unaiona inacheza na timu kubwa kama Bayern Munich, lakini wanafanya vizuri, wameshika nafasi ya tatu kama mabingwa wa dunia. Kwa hiyo niseme kuna kazi ngumu inakuja zaidi, na Simba watakuwa na pressure ya kuprove kwa mashabiki wao kwamba waliweza kushinda ugenini na wanaweza wakawasumbua Ahli. Mara ya mwisho walikutana nao hapa waliwafunga bao 1-0, cross ya John Bocco akafunga Kagere. Lakini sasa hivi wasiichukulie kama ile Ahli ya kipindi kile. Inayokuja sasa hivi ina tofauti na ni bora zaidi.
Kitu gani ambacho ungependa kuwaambia viongozi wa klabu nyingine na klabu nyingine kwa ujumla? Mwakani kuna uwezekano wa kwenda timu nne katika michezo hiyo ya michezo hiyo ya mabingwa barani Afrika.
Waanze kujiandaa, wazigombanie hizo nafasi. Lakini kwa kila ambaye anataka kwenda kwenye hiyo nafasi anatakiwa ajiandae kama ambavyo tunaona Simba wanavyofanya, kwa sababu unapokwenda kwenye level ya ligi ya mabingwa Afrika au ya kombe la shirikisho inakuwa ni level tofauti, uchezaji, mentality na hata yale malengo yanakuwa ni tofauti. Kwa hiyo lazima waanze kujipanga sasa, na ujue kama ukipata nafasi ya kushiriki katika hatua hiyo basi vitu vinakuwa sio lele mama.
Kitu gani ambacho ungependa kuzungumzia kutokana na mechi ya jana kati ya Yanga na Mbeya City, penalti ya Yanga? Unaweza kuzungumzia ule mchezo, watu wamezungumzia sana referee.
Kwanza mimi niwe tofauti na watu wote, nimpongeze referee yule kwa umakini sana. Ukiangalia kwenye ule mpira wa bao la Yanga, watu wengi walikuwa wanasema ule mpira hujavuka mstari, lakini ukiangalia mwamuzi alifuatilia vizuri na aliyemuonyesha kama mpira umevuka mstari ni mwamuzi msaidizi, na yule ndio kazi yake ile kuangalia kama mpira umevuka mstari. Kwa hiyo akamwangalia alivyonyoosha kibendera, akasema mpira umevuka mstari. Bao la Yanga ni halali, mimi sina shida nalo. Lakini penalty tumemwona Yasin kashika kweli, hakuna mjadala. Wengine nimewasikia wanasema mshabiki mmoja anasema kwamba kwa muda ule ulivyokuwepo, kwani angeacha angekosa nini? Mwamuzi haangalii kuacha na kufanya, badala yake anaangalia sheria zinasemaje. Ndani ya dakika 90 anatakiwa amue. Dakika za nyongeza ni zile zilizopotea, zinapoongezwa maana yake ni ndani ya zile dakika 90. Ndio maana ya dakika ya nyongeza, kwamba haziongezwi za ziada bila kuwa dakika fulani zimepotea. Kwa hiyo bao la Mbeya City na yenyewe ni halali pia, na niseme ule mchezo unaonyesha value ya ligi yetu, kwa sababu inakuwa ina ushindani. Unaangalia watu mabao yote wamepata dakika 10 za mwisho, timu ndio zimeenda kufungana mabao moja kwa moja. Ukijua Yanga watakuwa wanakwenda kwenye sare, Yanga wakapata bao. Unaona Yanga wanakwenda kushinda, Mbeya City wamepata bao, imekuwa ni sare. Kwa hiyo mwamuzi amejitahidi na amefanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo tumpongeze, na niseme Yanga pia na Mbeya City wapongeze kwa kuonyesha mchezo wa ushindani sana.
Kitu gani ambacho ungependa kuzungumzia kuhusiana na NAMUNGO? NAMUNGO tumeona imeenda Angola, lakini mambo yamekuwa mengi, wameambiwa watapelekwa hotelini, lakini saa 2:30 wametembea safari nzima, wamepelekwa katika kambi, lakini haijulikani kitu gani hasa kinatokana na kufanywa hizo fitna. Ni kitu gani ambacho ungependa kuwaambia NAMUNGO?
Mimi kabla ya NAMUNGO ningependa niongeze kwa mashabiki wa Yanga. Niwaambie nimeona kuna mashabiki wa Yanga wamefanya vurugu. Wamerusha chupa, nimeona wamefanya vurugu pale kwenye uwanja wa Sokoine, wamelalamika, lakini ungeniambia ni washauri mashabiki wa Yanga, ningewaambia wazungumze na timu yao, wazungumze na kocha wa timu yao, wazungumze na wachezaji wao, wawaambie performance bado, wanatakiwa wajitume, kwa sababu ukiangalia statistics hazionyeshi kwamba Yanga ilisumbua Mbeya City katika kile kiwango cha kusema sasa Mbeya City imepata shida sana. Walikuwa kwenye kiwango cha kawaida sana, na inawezekana hiyo ndio imewasababisha wao wapate sare, kwa sababu isije kawa kila siku Yanga ikipata sare tu basi ndio inaonekana mwamuzi amefanya kazi au mwamuzi kaharibu au mtu fulani kaharibu. Hili ni jambo la kulifanyia kazi na mashabiki wasijilazimishe kuwa na jazba ya bila sababu. Isije kaonekana Yanga ipata sare tu watu wamekasirika, wanatukana watu. Kwanza watu hawaogopi matusi, na mtu mzima kuwa unatukana tukana pia haipendezi. Kwa hiyo waangalie, wawaambie watu wa timu yao, wahamasishe wachezaji wao waendelee kujituma zaidi, kocha wao ikiwezekana abadilishe mfumo, kwa sababu Yanga ukiangalia mabao yake 2-1 ngapi 1, wanaweza wakabadilika wakafanya vizuri na wameshaongeza ma striker hawa, basi wachezeshwe vizuri. Na ungeniambia mimi ni mshauri mwamuzi, kocha wa Yanga, ningemwambia Kaze asimwache nje Haruna Niyonzima.
Kaze. FISTON Abdulrazak.
FISTON Abdulrazak hawezi akafunga. Unamzungumzia FISTON Abdulrazak, umesahau tu mtu wa mwisho kufanya vizuri sana alikuwa ni Makambo. Baada ya pale akaja rafiki yangu David Molinga ambaye na wenyewe walimdharau. Lakini striker gani wa Yanga amekuja amefanya vizuri? Yanga inacheza mipira zaidi, wanacheza nyuma, aina ya uchezaji wao yani mipira ambao wanacheza passing squares zile, hakuna penetration passes, hakuna cross nyingi za kutosha. Forward analazimika kutafuta ule mpira. Ule FISTON wanamlaumu, lakini mimi nimemuona analazimika kutoka kwenye position yake kwenda kutafuta mpira kurudi nyuma. Sarpong, yes, watu wanamsema, mimi bado siamini kama ni mbaya hivyo, lakini anakaa kwenye position yake, mipira inafika. Unadhania zile cross au pass za penetration zinazopigwa Simba zinafika nyingi kama zinavyofika pale kwa kina Sarpong, kama wanazopata kina Kagere na kina Mugalu. Kwa hiyo ni vitu vya kuviangalia pia. Wakati unamlaumu forward, bahati nzuri mimi sijacheza kwa kiwango kikubwa, lakini nimekuwa forward. Forward ukikosa msaada kutoka kwa midfield akawa sio bora, na wewe unaonekana makapu tu, yani hauna lolote. Simaanishi makapu beki wa Yanga, na maanisha unaonekana kapu kwamba hauna msaada wowote. Kwa hiyo bado mimi naamini FISTON ni mchezaji mzuri, hata Sarpong ana nafasi ya kufanya vizuri, lakini bado naona midfield hasa inayokwenda kuchezesha kiungo kwa maana ya finishing kwa upande wa Yanga kwa kutengeneza assist, bado wana kiwango kiko chini sana, na nafikiri hii ndo wangelifanyia kazi. Lakini haraka haraka turudi kwenye NAMUNGO. Tuwape pole NAMUNGO, na nimesikitishwa sana na serikali ya Angola. Saa nyingine niliwahi kuandika makala kwenye gazeti la Champion nikasema itafikia hii corona itageuzwa fimbo kupitia soka la Afrika, na sasa hivi tumeshaanza kuona, tuliona kwenye CHAN namna vile walivyofanya Cameroon wakiwaadhibu DRC mpaka serikali ya DRC ikaingilia. Nilifikiri na sisi serikali yetu ingeweza kuingilia, lakini bahati nzuri CAF imeingilia kwa juhudi za TFF na wamewarudisha nyumbani NAMUNGO, wamesema warudi nyumbani. Sheria zao zinavyosema kwamba moja katika hicho kipengele kwamba kama timu pinzani itashindwa kufika katika eneo la tukio kwa kisingizio cha COVID, ushindi watapewa wenyeji. Lakini kama timu mwenyeji mgeni atafika kwenye eneo, kama kamefika kwenye nchi fulani, alafu serikali ya nchi ile ikawa imezuia ile timu isicheze, maana yake mgeni aliyefika kwenye nchi ndio atapewa ushindi. Lakini mwisho kamati ndio inakwenda kuamua. Kwa mimi naamini kabisa kamati ikikaa NAMUNGO atapata ushindi wa kule. Kwa hiyo wao warudi kujiandaa kwa ajili ya kuhakikisha kama wale watafika, wataamua kuja, hawatakuwa wamekata tamaa, basi wahakikishe na hapa wanawashinda ili NAMUNGO iweze kusonga mbele, kwa sababu kama watasonga mbele wakaingia hatua ya makundi, wataitengenezea Tanzania zile nafasi ulizozisema nne kwa uhakika zaidi, na itakuwa ni vizuri kwetu kwa soka letu, kwa sababu tutazidi kujipandisha kwenye point, tutazidi kujipandisha kwenye thamani. Lakini pia ingekuwa na nafasi ya kuishauri CAF, na nilisema kwa sababu na namba ya rais wa CAF Ahmad Ahmad, nitamwandikia message kumwambia kwamba ingawa naye ana misukosuko yake, lakini inabidi ajipange kwenye swala la COVID, kwa sababu walichofanyiwa NAMUNGO ilikuwa ni issue ya manyanyaso, kwa sababu kama tulivyoelezwa walipelekwa hadi jeshini, walipelekwa kule, waliingizwa kwenye basi kwa nguvu, Ilikuwa ni ile hali kidogo naweza kusema ni ya unyanyasaji, lakini kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia wakifika wale wa Angola na sisi tuwafanyie namna ile. Sisi wa Tanzania ni waungwana, waje wacheze mpira, tufanye juu chini tuwafunge ili sisi tuweze kuendelea. Lengo lilikuwa ni mpira na wala sio kunyanyasana namna hiyo.
Mwisho kabisa ungezungumzia ligi kuu Tanzania bara, inaonekana kuwa ngumu sana kipindi hiki. Ukiangalia ligi kuu Tanzania bara unaona kuna mtazamo gani ambao umejengeka?
Kwanza niseme ligi inapanda thamani, na niseme kwanza itakuwa na misukosuko mingi sana, kwa sababu ukiangalia kwenye zile timu zinazotakiwa kuteremka na pointi zilivyo hazina tofauti kubwa sana. Manake ule ushindani unazidi kuongezeka, unatengeneza pressure. Pressure itakuwa kubwa kwa waamuzi, pressure kubwa itakuwa kwa makipa, pressure kubwa itakuwa kwa wachezaji. Na ligi bora ni ile yenye pressure. Kwa hiyo ni vizuri kabisa mashabiki na wao wakaingia kwenye kuiangalia ligi, wasiingie kwa kwenye ile sehemu ya uamuzi wa kufanya vurugu na kadhalika, lakini wachezaji wakatumia juhudi na maarifa yao kuzitumikia timu zao kuhakikisha zinafanya vizuri, kuongeza thamani yao wao na thamani ya ligi yetu. Lakini waamuzi pia na wao tuwaambie kama wanadamu, Yesu anaweza kukosea, lakini wajitahidi kusimama na kusimamia zile sheria 17 ili waondoe haya makando kando mengine ambayo yanakuwa hayana sababu za msingi. Lakini niseme kweli, ukichukua sasa hivi kwa Afrika Mashariki na Kati, sijui DRC, lakini kwa hizi nchi zote zilizobakia, sijui Kenya, Uganda, Ethiopia, Rwanda, Burundi, Malawi, ligi yetu sisi ni moja ya ligi bora kabisa ambao sasa hivi kwa ukanda wetu wa karibu hapa wanaweza kushindana sisi, nafikiri ni Zambia na Afrika Kusini. Waliobaki wote hawezi kufikia ligi kuu Tanzania bara.
Shukran.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni Saleh Ali Jembe. Amekwambia cha mwisho kwamba ligi ya Tanzania sasa imekuwa ni ligi bora katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Anthony Kamonga, na hii ni Global TV.
Wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Reji mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.